Huduma kwa wanachama wake iwapo matatizo yake ya kifedha hayatatatuliwa kwa upesi. Haya ni kulingana na ripoti mpya iliyotolewa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu, ambaye ameonya kuwa mipango thabiti inahitajika kuwekwa ili kuzuia kuanguka kwa bima ya NHIF. Mwaris Kimathi anatufungulia taarifa zetu na taarifa hiyo.
Ripoti hiyo inaashiria kwamba bima hiyo ya kitaifa ina ukosefu wa pesa zinazofikia bilioni 3.6. Mapato ya NHIF yanaendelea kushuka yakilinganishwa na mwaka wa kifedha uliokamilika mwezi Juni mwaka wa 2018 ambapo ilizidisha faida yake kwa milioni 295. Gathungu ameonya kwamba utendakazi wa bima ya NHIF unaendelea kushuka na iwapo mikakati thabiti na ya dharura itawekwa ili kusitisha mtindo huo, huenda bima hiyo ikapata matatizo makubwa ya kifedha katika siku zijazo. Hasara hiyo imetokana na upungufu wa mapato ya NHIF katika mwaka wa 2018 ambapo ilirekodi mapato ya bilioni 23 ikilinganishwa na mwaka wa 2019 ambapo iliingiza bilioni 19 kwa mapato. Upungufu wa mapato ya NHIF hivi karibuni umevutia maoni kutoka kwa viongozi mbalimbali ndani na nje ya serikali ambao wametaka suluhu la kudumu lipatikane. Wakati wa kampeni za kuwasajili wanachama zaidi wa bima ya NHIF jijini Mombasa mapema mwezi Julai, kinara wa ODM Raila Odinga alilalamikia hali ya malipo ya NHIF kukosa kukidhi malipo ya hospitali ya wanachama wake. Alilalamika kuwa Wakenya wengi wanasusia kutafuta matibabu hospitalini wakihofia gharama ya juu ya dawa na huduma, sababu kubwa akisema ni ukosefu wa bima za bei nafuu. Kuzorota kwa hazina ya bima hiyo sasa kunatishia ndoto ya huduma bora za afya kwa wote, ambayo ni mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali ya Jubilee. Ndoto ya huduma za afya kwa Wakenya wote haijatimia mpaka sasa, japokuwa ilizaliwa katika enzi za serikali ya NARC wakati wa jaribio la kuibadilisha sheria ya bima ya NHIF na aliyekuwa waziri wa afya Charity Ngilu. Usimamizi wa hazina ya bima hiyo unasema matatizo ya kifedha yanayokumba bima hiyo yanatokana na wanachama milioni 5 kutoka kwa wanachama jumla milioni 10.4 waliosajiliwa kususia kulipa malipo yao ya kila mwezi kwa bima hiyo ya NHIF. Mwenyekiti Lewis Nguyai hapo awali amesikika akisema kuwa NHIF hulipa shilingi 2 kwa kila shilingi 1 inayotolewa na mwanachama kwa bima hiyo. Haya yanajiri wakati wabunge wanaoshughulikia mswada unaotarajiwa kuondoa baadhi ya vizingiti vinavyozuia ajenda ya afya bora kwa wote almaarufu kama Universal Healthcare kukamilika. Mswada mpya wa NHIF uliowasilishwa bungeni mwaka huu unataka kuifanya lazima kwa serikali kuu na zile za kaunti kuchangia malipo ya kila mwezi ya NHIF kwa wafanyikazi wote wa umma pamoja na maafisa wa serikali chini ya mpango wa afya wa kitaifa. Waajiri wa kibinafsi pia watahitajika kujazia malipo ya NHIF ya wafanyikazi wao ili kuhakikisha malipo hayo sio chini ya shilingi 500 kwa kila mwanachama mwenye ajira rasmi. Mswada huo ambao kwa sasa upo mbele ya bunge la Seneti pia unawania kufanya lazima usajili wa NHIF kwa kila Mkenya aliye na umri wa miaka 18. Pamoja na madai ya ukosefu wa fedha katika bima hiyo ya NHIF, mkaguzi Nancy Gathungu sasa ameyapata malipo yanayoashiria uwezekano wa wizi wa fedha katika hazina ya bima hiyo. Mojawapo ni malipo ya bilioni 1.4 zilizolipia uchoraji wa mitindo ya jengo mpya la bima hiyo huko Karen, Nairobi. Mradi huo ambao ulianzishwa miaka 15 iliyopita lakini haujakamilika mpaka sasa kufuatia mzozo wa ardhi. Gathungu amesema Wakenya walitoa shilingi bilioni 3 kwa ujenzi wa ghorofa ya maegesho ya magari ya NHIF. Mradi huo ulianzishwa mwaka wa 2003 lakini ukakamilika mwaka wa 2011 huku gharama ya ujenzi wake ikiongezeka kutoka milioni 909 mpaka kufikia shilingi bilioni 3.9 katika kipindi hicho. Mkaguzi wa hesabu za serikali amesema kuwa ongezeko hilo la zaidi ya asilimia 300 alikuwa halali na licha ya kujadiliwa na kamati ya bunge hakuna hatua zilizochukuliwa mpaka sasa. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji.